Nyumbani kwetu tumezaliwa wengi na kila mtu ana umuhimu wake. Tuna dada yetu Beata, ni mtu wa maombi. Beata anatusaidia sana kwenye mambo ya maombi. Kwa kuwa kuna issue ambayo ni ngumu, yeye ndio anatupeleka kwa Bwana kwa ajili ya maombi, lakini ni mbea. Na umbea wake umekaa kwa hivi. Utasikia samani kama wanafamilia na jambo la kusema kabla tujalala. Madevu wanavuta bangi. Kama familia inabidi tumuombee. Tumuombee jamani, asije kapotea, ni mwenzetu. Sinajua yameisha. Tumeshaombewa. Kesho yake kaja mama mkubwa. Mama mkubwa naye ni mtu wa maombi, ni mtu wa dini sana. Mama mkubwa, sikiza nikwambie. Kuna tatizo limetufika kama familia. Madevu anavuta bangi. Hey, hey. Tena. Mama mkubwa naye atalipeleka kwenye chama chao cha maombi, na mtoto wa dada yangu ana matatizo. Nadhani mnamfahamu yule rasta mwenye midevu anavuta bangi. Sasa hapo imekuwaje? Imekuwa ni matangazo nje ukoo mzima wanajua. Lakini tuna mjomba wetu anaitwa Uncle James, ndio yule haruhusiwi kushika maiki kwenye sherehe. Yeye ni mlevi. Anatusaidia kutaja wachawi wa ukoo. Kitu kidogo nasikia utatumaliza. Wewe utatua tuishe. Mimi nakwambia Mzee Rashidi unatuloga. Kama watu wanakuogopa mimi nakuchana. We mchawi, mchawi, mchawi kabisa. Na kama kuna kisabini na sabini kwenye ukoo nasikia Mariam, lakini umezidi. Unapenda sana kuongelea mambo ya watu, mimi nakuchana. Lakini wote hao, mdogo wangu Rashidi